Ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo maneno. Neguo, tunaelewana jameni? Tunaelewana? So vijana, please, I am asking the young people of our nation, please make informed choices. The young people of our nation, vote wisely. Vote for a plan. Don't vote for a slogan. Vote for a plan. And it is only in Kenya Kwanza that we have a plan. In fact, a Marshall Plan on youth employment. And we have said we are going to deploy 200 billion shillings every year to develop our textile, our leather, our wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough jobs for the young people of our nation. And every young person can deploy their talent, their energy, their knowledge, their experience is making sure that we grow our country. Vijana mnanielewa jameni? Vijana mnanielewa? Jambo la tatu tumesema wera ni wera. Tumesema wera ni nini? Wera ni wera, si namna hiyo? Na tumesema wera ni wera kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata biashara yake inaheshimika. Tumesema wale wafanyabiashara wote wa hapa madukani, wale wafanyabiashara ya kule sokoni, wale wafanyabiashara hao wa bodaboda, shida yao kubwa hawawezi kupata pesa ya kuinua biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Access to credit is the biggest challenge of small enterprises. And that is why we are saying we are going to have a micro and small enterprise fund ambayo itahakikisha kwamba wewe mama hapa sokoni, wewe mama hapa madukani, kijana wa bodaboda hapa Kangari, kila mtu awe na mahali ambapo anaweza kukopa pesa, na hiyo pesa isiitishe interest, na hiyo pesa isitafutwe security. Kila mmoja wetu aweze kuinua biashara yake, kwa sababu tumesema hivi, mnanielewa? Kama tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi? Iko makosa? Ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Neguo? Neguo kana tiguo? Tumeelewana? Na ndio tumalize pia madharau. Mnajua hii Kenya iko na madharau mingi. Hawa wakora wengine wa kuzimia walikuwa wanasema ati walikuwa wanataka kusimamisha biashara ya bodaboda ati kwa sababu kuna wakora wengi. Tukawakataza. Juzi mulisikia mtu ya kitendawili ati anataka kukomesha biashara ya mitumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili si kichwa yake imerudi reverse? Mimi nauliza nyinyi, iko dhambi mtu akivaa mitumba? Iko dhambi mtu akiuza mitumba? Kuna makosa? Nimemwambia bwana kitendawili, please tuheshimiane, wacheni madharau, punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunaovaa mitumba, sisi si wageni, sisi si watalii, sisi si refugees, sisi si wakimbizi, sisi ni Wakenya. Ama namna gani? Kwani kuvaa mitumba ni makosa? Si mitumba ni nguo kama nguo ingine? Hawa watu wapunguze madharau, wawache madharau. Ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kangari, mimi William Ruto nimesimama hapa. Nimelelewa na mitumba. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko makosa mtu wa mitumba akiwa rais wa Kenya? Na lazima msikubali hii madharau. Tuambie hawa watu, hata hawa wanavaa mitumba, kuna Mungu mbinguni, siku moja watakuwa kitu kwa hii Kenya. Sijui kama tunaelewana. Na wakizidi tutawaambia tutakutana kwa debe. Tuone kama kura inavalishwa mitumba kwa debe. Kwani iko kura ya mitumba kwa debe? Si kura ya ule amevaa mitumba na ule amevaa suit ni sawa? Ama ingine iko na kilo kuliko ingine? Si ni sawa? Hawa watu wawache madharau. Ama mnasema watu wa Kangari? Neguo, tunaelewana? Ndio tunasema wera ni wera, na tunataka kufanya hivyo. Jambo la mwisho nataka niwaambie ni kwamba tumekubaliana ya kwamba tunatengeneza bima ya afya ili mwananchi tena Asiuze mali yake, asiuze ng'ombe yake, ama asiuze shamba yake, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka tuweke bima ambayo kila Mkenya atajumuishwa, atahusishwa. Na wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa NHIF, tumesema tutapunguza ikuwe shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama yoyote ya hospitali italipwa na bima ya serikali ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu. Jameni, watu wa Kangari, mtakubali tutengeneze hii serikali pamoja? Mtakubali tutengeneze pamoja? Hebu nione wana wanasema tutakutembea pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Sasa mimi niko na swali moja. Mtanisaidia kujibu? Swali ngapi? Moja. Sasa nyinyi watu wa Kangari, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ule wa kitendawili, ule wa risasi moja ule, Si ndio? Si mnajua hivyo? Na nyinyi mnajua hiyo mashindano sio mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi. Wacha tufanye hesabu hapa Murang'a, tuache ya Kenya, Murang'a. Mimi nikiwa naibu wa rais nimekuja hapa Murang'a mara nyingi. Zile barabara kilomita 500 hapa Murang'a, mimi nimekuja kuanzisha zingine. Ni kweli ama si kweli? Hapa Murang'a mlikuwa na watu 45,000 walikuwa na stima. Leo tuko na watu 175,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja pale Michuki Technical. Leo tumejenga colleges 6 ikiwemo ya hapa Kigumo. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, kazi ya bwana Kitendawili hapa Murang'a iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kuna barabara ametengeneza? Sitima ameunganisha? Ameshughulika na mambo ya masomo ya watoto wenu? Hata kanisa peke yake amekuja? Sadaka ya kanisa, mumesikia amepeleka sadaka mahali popote? Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya huyu Kitendawili hana kazi, hana mpango, hana sera, ama kura yenu ni ya huyu hasla ambaye mumeona kazi yake? Hebu nione wala anasema ni ya hasla. Si ndio? Tumekubaliana? Neguo. Tumekubaliana? Na mimi nimeomba rafiki yangu Uhuru Kenyatta, si ndio? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kangari, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais, akatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, Kitendawili.